Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Kwa majina natambulikana kama Mchungaji Pius Mtani wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakanazi, Western Tanzania Conference. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naamini Bwana ni mwema kwako kwa sababu anakulinda. Nichukue fursa hii kukukaribisha sana katika kutizama video hii ya idara ya huduma za wanawake kanisa la Waadventista wa Sabato Nyakanazi. Video hii ina mafundisho mbalimbali, mafundisho ya afya, mafundisho ya kaya na familia, mafundisho ya uchumi kupitia nyimbo ambazo ziko ndani ya video hii. Video hii inayotambulikana kwa jina la Mfalme Nebukadreza ina fundisho kubwa kwa maisha yako, ina fundisho kubwa kwa maisha yangu. Mpendwa msikilizaji, karibu sana ungane pamoja nami kusikiliza na kutizama video hii ya pekee sana, video ambayo imewaongoa wengi, video ambayo imewasaidia wengi waliokuwa wanalia wanajuta kwa sababu ya matatizo ya kindoa, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya. Bwana amewasaidia kupitia video hii. Karibu utizame na uangalie video hii. Mungu akubariki sana.
Mfalume wa Babeli, Mfalume Nebukadneza aliota ndoto ya ajabu, akashindwa kuielewa. Akaita waganga na wachawi, wanajimu nao Wakalidayo, waje waitafsiri ndoto ili apate kuielewa. Ndipo waganga nao wachawi, wanajimu nao Wakalidayo wakamweleza, hakika mfalme, hatuwezi tafsiri ndoto. Ndipo waganga nao wachawi, wanajimu nao Wakalidayo wakamweleza, hakika mfalme, hatuwezi tafsiri ndoto. Ndipo akaliona jiwe kubwa likaipiga ile sanamu na kisha kuivunja vipande vipande. Jiwe hilo ni Yesu atakaye tutawala. Ndipo akaliona jiwe kubwa likaipiga ile sanamu na kisha kuivunja vipande vipande. Jiwe hilo ni Yesu atakaye tutawala. Ndipo Danieli mtu wa Mungu akamwomba Mungu akamsihi, naomba Bwana unipe uwezo niweze tafsiri ndoto. Naye Bwana akampa uwezo wa kuitafsiri ndoto ile. Akaanza kumweleza mfalme, hivi ndivyo ulivyoota: kichwa dhahabu, kifua fedha, tumbo na kiuno vilikuwa shaba, miguu yake ilikuwa chuma, unyayo nusu chuma na udongo. Kichwa dhahabu, kifua fedha, tumbo na kiuno vilikuwa shaba, miguu yake ilikuwa chuma, unyayo nusu chuma na udongo. Ndipo akaliona jiwe kubwa likaipiga ile sanamu na kisha Kuivunja vipande vipande. Jiwe hilo ni Yesu atakaye tutawala. Ndipo akaliona jiwe kubwa likaipiga ile sanamu na kisha kuivunja vipande vipande. Jiwe hilo ni Yesu atakaye tutawala. Ndipo akaliona jiwe kubwa likaipiga ile sanamu na kisha kuivunja vipande vipande. Jiwe hilo ni Yesu atakaye tutawala.